Yes, of course, mimi naitwa Ali. Karibu kwenye taarifa ambayo nimekuandalia kuhusiana na mlinda mlango nambari 1 wa timu ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars, Aishi Salum Manula, lakini pia ni kipa namba 1 wa klabu ya Simba Sports Club. Aishi Salum Manula mpaka sasa bado hajasaini mkataba wowote na klabu ya Simba, huku akiwa inasemekana huenda akatimkia Azam, lakini jana Azam aliweza kumtambulisha kipa namba 1 wa timu ya taifa ya Morocco ya Komoro ambayo ilifanya vizuri katika mashindano ya AFCON kule nchini Kameruni, lakini Manula mpaka sasa hajasaini mkataba wowote na klabu ya Simba na inasemekana bado ameshikilia bango la kuwa anahitaji fedha nyingi ili aweze kusaini katika klabu ya Simba. Lakini Aishi Salum Manula amejumuishwa kwenye kikosi cha timu taifa ambacho kimeingia kambini leo jioni hii katika hoteli ya Tiffany pale jijini Dar es Salaam. Ni moja ya hoteli kubwa na hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Aishi Salum Manula amegoma kusaini mkataba na klabu ya Simba baada ya Simba Sports Club kumpelekea ofa ya kuhakikisha wanapata saini ya Manula kwa kiasi cha shilingi milioni 150 ili kuweza kuhakikisha wanaipata saini ya Aishi Salum Manula. Lakini Manula kupitia meneja wake Jemedari Saidi wamekataa ofa hiyo, huku akisema kwamba wanahitaji milioni 300 ili kuweza kusalia kuitumikia klabu ya Simba. Kupitia kwenye peji yake ya Insta Manula aliposti picha akiwa na caption akisema kwamba naendelea kufurahia maisha nje ya klabu yangu, lakini ninachoamini iko siku nitarejea kucheza kwenye klabu yangu, lakini kama tutaposhindwana na maslahi hayatakuwa vizuri, mimi nitatafuta changamoto sehemu nyingine. Mpaka sasa, hapo mwanzo Manula alikuwa anayumbwa kutumikia vilabu kama Azam ambavyo ndio klabu yenye fedha ambayo ingeweza kuweka hela, lakini Azam wamemsajili kipa kutokea pale nchini Komoro. Manula inasemekana kwamba tayari jana usiku alionana akiwa na meneja yake Jemedari Saidi, walikuwa na kikao na waziri wa fedha Mwigulu Nchemba ambaye ndio mmiliki wa timu ya DTB ambayo sasa hivi inaitwa Singida Big Star. Manula na Jemedari Saidi pamoja na waziri wa fedha Mwigulu Nchemba walikuwa na kikao ambacho mpaka sasa hakijatoa majibu. Kilikuwa ni kikao cha aina gani na nini kilikuwa kinazungumzwa kuhusiana na Manula? Kuna watu wanasema huenda Manula akasaini Big Star, ama Manula akaendelea kuitumikia Simba, ama Manula akaendelea kuichezea Azam. Lakini mpaka sasa Manula ameshindwa kuweka wazi ni klabu gani ambayo anaweza kwenda kuchezea, huku mashabiki wengi wa soka wakiwa wanatamani kumuona Aishi Salum Manula akirejea Simba na akiendelea kuitumikia klabu ya Simba. Simba mpaka sasa bado wanaamini Aishi Salum Manula ni mchezaji wao na bado hawajaongeza nafasi yoyote ya mlinda mlango, ukiachilia kwamba wanawalinda milango wanne akiwa Manula, Beno Kokulanya, Ali Salim na Jeremia Kisubi ambaye anatumikia kwa mkopo timu ya Mtibwa Sugar. Lakini Singida Big Star juzi waliweza kumtangaza mlinda mlango ambaye aliweza kuitumikia klabu ya Yanga, lakini pia Geita Gold, na maanisha Metacha Mnata alitambulishwa kuwa ni golikipa wa Singida Big Star. Watu baada ya kuona Singida wameweza kumtambulisha Metacha Mnata, wakaamini kwamba Aishi Salum Manula hawezi kwenda kusaini Singida kwa sababu hawezi kwenda kutafuta upinzani juu ya Metacha Mnata. Lakini kwa upande wa Azam FC pia option imekuwa ni tofauti baada ya Azam kumsajili mlinda mlango namba 1 kutokea kule kwenye taifa la Komoro. Sasa Manula wapi atarejea, ni Simba ama ni klabu nyingine? Lakini Manula mwenyewe amesema huu ni muda mwafaka wa yeye kutafuta challenge sehemu nyingine. Meneja wake Jemedari Saidi amesema wanachokiangalia sasa hivi ni hela, lakini pia wanapambana kuhakikisha Manula anapata klabu yoyote nje ya nchi ili kwenda kutafuta changamoto mpya. Umefika muda mwafaka wa yeye kwenda kucheza nje, lakini hajaweka wazi ni klabu gani ama ni timu gani ambayo Manula anatakiwa kwenda kucheza. Amesema muda ukiwa tayari wataweza kuwajuza Watanzania ni wapi Salum Aishi Manula ataenda kuitumikia klabu hiyo, huku Manula akiwa anahusishwa huenda akatumikia Mamelodi Sundowns, wengine wakisema anaweza kwenda kutumikia RS Berkane, wengine kwenda kutumikia Piramidi. Kila mmoja anazungumza la kwake, lakini wao wamesema muda ukifika wataeleza. Hivi sasa Manula tayari yupo katika kempu ya timu ya taifa ambayo inajiandaa na mchezo wake dhidi ya Somalia, mchezo wa kufuzu, mchezo wa mashindano ya Chani ambayo anahusisha wachezaji wanaochezea ligi ya ndani. Kwa hiyo Aishi Salum Manula tunategemea kwamba akitapomaliza mchezo Dhidi ya Somalia, sio wachezaji ambao wanatakiwa kujiunga na Simba kule nchini Misri. Tutaangalia atakuwepo katika safari hiyo ama la, lakini Manula mpaka sasa bado hajamwaga wino klabu yoyote na bado ni mchezaji huru, lakini Jemedari Saidi bado anaendelea kuhangaika kuhakikisha wanatafuta changamoto mpya kwa mlinda mlango wao, mteja wake Aishi Salumu Manula. Manula ni mmoja wa magolikipa bora kabisa hapa nchini, ameendelea kuonesha ubora mkubwa sana katika ligi yetu. Ikumbukwe msimu huu wa 2021 2022 zilitolewa tuzo za TFF katika hoteli ya Johari Lotona pale Posta. Tuzo ya kipa bora ikienda kwa mlinda mlango Young Africans Djigui Diarra, wenyewe wanamuita Mdaka Mishale. Manula baada ya Djigui Diarra kuchukua tuzo ya golikipa bora aliulizwa kuhusiana na Diarra kuwa golikipa bora. Manula alisema nimeshachukua sana tuzo ya golikipa bora, kwa hiyo hata ningechukua golikipa bora isingeshtua. Sasa hivi nina focus kwenda kuchukua tuzo ya golikipa bora barani Afrika, hiyo nahisi ndio itashtua zaidi. Kwa hiyo nimpongeze Diarra, amefanya vizuri kazi yake. Sasa ni muda wa kutafuta challenge nyingine, lakini pia ni Manula ameenda mbali zaidi kwa kusema kwamba umefika muda mwafaka wa challenge mpya kutizama. Manula alikuwa ni kipa tegemeo katika klabu ya Simba, lakini ni kipa ambaye aliwaza kuacha watu magolikipa wengi kwenye uwezo mkubwa, gap kubwa sana, lakini tokea amekuja Djigui Diarra ameenda kuleta ushindani mkubwa kwa Aishi Salumu Manula. Kinachotakiwa tusubiri, Manula ni timu gani ataenda kuitumikia, ni wakati gani, baada ya mechi dhidi ya Tanzania na Somalia. Meneja yake Jemedari Saidi ataweka wazi wapi Manula ataenda ama Manula wapi ataenda. Mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine na time nyingine. Niseme asante kwa ambaye anaendelea kunifuatilia.